Karibu Tuzo Online.
Maoni yangu kusema ule ukweli, Simba tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wa nyumburufu, lakini inafika mahala hata basi walimu kuwapanga vizuri wachezaji wetu wakacheza mpira vizuri. Unashindwa kupanga timu kwa simu ya Simba sasa hivi, unaweka wachezaji nje, Unaweka wachezaji nje, patia ushindi mapema, unakwenda kuwaingiza watu ambao mwisho wa siku mimi sijajua kama beki mbili wetu Kapombe ana matatizo gani mpaka sasa hivi anapangwa Israeli. Israeli kuna mechi ambazo kwa kweli anatakiwa aangalie kwanza, alafu baadaye labda ndio ajaingie. Lakini kwa Simba hii tunakuja kutoa sare na timu ambayo KMC sasa hivi sio timu ya kutoa sare na Simba, afadhali zilizopita kuliko hii. Lakini mimi niseme tu kwamba kocha wetu aliyekuwepo ajiangalie timu hii. Wanaondoka makocha, yeye anabaki, wanaondoka makocha, yeye anabaki. Matola ajiangalie. Tunasema timu sio kushindwa kuipanga hii. Mzawa tunamheshimu, tena tunamheshimu kweli kweli, lakini tunafika mahala uzalendo utatushinda.
Kwa nini unaamini Matola akiondoka labda timu itapata matokeo?
Swala sio kuondoka, swala ajiangalie timu pale wanapoondoka wenzake, na yeye anatakiwa awe active. Awe active katika timu, sio unaondoa boga unabakisha mungunya. Utamu wa boga na mungunya nadhani unaujua. Kwa hiyo kama limeondoka boga, yeye kama yeye ajitathmini mwenzake alikuwa anakosea wapi na yeye afanye nini.
Kukutana na CEO wa Simba sasa utamshauri nini?
Namwambia aliangalie benchi lake la ufundi tena kwa mara nyingine. Benchi la ufundi aliangalie tena kwa mara nyingine.
Uongozi ukipewa nafasi nani atoke kwenye uongozi?
Kwenye uongozi hapo sina comment. Lakini cha msingi wapangilie majukumu yao. Kuna majukumu inawezekana kuna sehemu wanaingiliana. Kwa mfano kwenye usajili, kama tumepata bilioni 26 za Mbeti, kwa nini tunashindwa kusajili wachezaji wazuri? Kwa nini tumemkosa Manzoki? Kwa sababu zipi? Tumepata bilioni 26 za Mbeti, tunashindwa kumsajili Manzoki kwa hela.
Kwa nini Matola?
Matola ni kirusi kwa sababu Matola ndo ametuumiza, ameleta uzalendo kwenye mechi hii. Kuna wachezaji ambao ni wa nyumbani ndio Watanzania wenzetu, lakini haikutakiwa waanze, ndio wametuumiza.
Wanataka kusema uongozi walikosea kuweza kumtoa kocha mapema.
Kumtoa kocha. Yes. Tumecheza mechi mbili ameperform. Hatujaona makosa ya kocha. Kocha tumecheza mechi mbili ameperform kwa kiwango kikubwa. Tumeshinda kwa mpira mkubwa. Lakini leo tumeona ameweka ukirusi Matola. Mpira wa ovyo, mpira mbovu. Anatuletea nini? Wamtoe, hatumtaki sisi.
Kuhusiana na fitness ya wachezaji, unafikiri kikosi cha Simba ni kikosi kinahimili?
Fitness iko kubwa. Mbona kuna baadhi wameingia wameonyesha uwezo mle? Kuna baadhi ya wachezaji wameingizwa mle wameonyesha uwezo. Fitness ni kubwa. Shida sio fitness. Tatizo Matola. Tatizo wachezaji. Wachezaji tunao. Wachezaji tunao blaza. Kwa mfano mechi ya Kagera tumeshinda goli 2. Namba 6 alicheza Kanuti peke yake. Mpira ulikuwa mzuri. Leo ule Kapama akatuwekea nini mle?
Shukrani sana.
Asante sana.